Nzuri, umelikalili?
Nimelikariri.
Nataka kuongezea hapo. Kwa sababu gani?
Yes.
Kuna mwanamke mwenzio kama wewe
Mm.
Ehe.
alikuja na yeye kwenye tuzo, akutana na mziki.
Mm. Mm.
Aliandaa tuzo. Ehe. Akakutana na nini tena jamani?
Juzi kati hapa nimemuuliza vipi mwaka huu? Ah, sitaki kusikia. Haya mambo haya.
Mambo ni mengi sana.
Vita vingi.
Vita ni kubwa sana.
Watu wanainuka, watu wanataka nafasi zako.
Mm.
Mm.
Unajua sometimes Apostle, nikwambie kitu.
Mm.
Hiki kitu unaweza ukakiandaa na kisikupe return yoyote.
Mm. Mm.
Lakini the way watu wanakuangalia, it's like kama unakwenda kuwa millionaire fulani hivi.
Mm. Milionea.
Invest pakubwa, there's no end return.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Sasa swali la Judy ni mwendelezo au na wewe tukutarajie wale
Mm.
Mm.
wajao?
Kwanza niseme kwamba hii ni mwendelezo.
Mm.
Yaani ndio kwanza safari imeanza.
Okay.
Yaani this time, yani mimi hata tulivyolifanya hii, nimeona tumelifanya kwa udogo sana.
Mm.
Kwa sababu nilitegemea ifanyike kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo niwaambie kwamba mwaka ujao tutegemee hizi tuzo kuwa kubwa zaidi.
Mm.
Na kwa nini nasema hivyo?
Safi sana.
Unajua unapofanya kitu cha kimungu, kama unafanya kwa sababu unategemea upate faida au unategemea upate hela au unategemea kwamba ni sehemu yako ya kunufaika,
Mm. Ndio.
Mm.
hutofanikiwa kwenye kazi ya Mungu.
Kabisa.
Kazi ya Mungu ina malipo yake guaranteed.
Mm.
Mimi nimeanza kuandaa hizi tuzo, sio kwamba nilikuwa na millions of money kwenye account.
Mm.
Mm.
No, lakini nilitii. Kwa hiyo ukitii, Mungu anakufanikisha, Mungu anakuwezesha, Mungu anafungua mipaka.
Mm. Mm.
Okay.
Ukisoma kwenye Isaya 60:11 anasema nitawatuma watu, milango itafunguka kwa ajili yako.
Mm.
Kwa hiyo mimi milango mingine inafunguka hapa kwa ajili yangu hata sikutegemea.
Safi sana.
Nashangaa tu vitu vinaenda.
Mambo yanaenda.
Mm.
Sikuwahi, yani wakati tunaanza maandalizi
Mm.
Mhm.
ya hizi tuzo, tumeenda pale Ubungo Plaza, tunaambiwa ukumbi milioni 8 sijui na laki ngapi. Nasema Mungu wangu,
Tatoa wapi?
Eh.
tutatoa wapi hizi hela?
Hatuna wadhamini.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi hatuna wadhamini.
Ila mtawala yeye redio yake imedhamini hapo.
Pakubwa.
Eh.
Hatuna wadhamini, yani na mpaka sasa hivi hatuna wadhamini kwa sababu kila mdhamini anayekuja kutaka
Ehe.
Mtawala online tia hela.
kutudhamini
Wapo.
unakuta wadhamini mtu anauza waini anakuambia nataka nikudhamini.
Ehe. Ehe. Mm.
Yaani unaona kabisa hili ni jaribu. Wakati kuna watu wana makampuni makubwa, wana hela na ni kwenye makanisa, ni wenyekiti wa makanisa,
Ah, okay.
Ndio.
Mm.
ni wazee wa kanisa. Hakuna anayetokea kusema kwamba hata mtumishi wa Mungu, umewakumbuka watumishi wa Mungu, fandi hapa.
Okay.
Lakini kuna wauza waini wanatutafuta.
Mm.
Naomba ni fandi hiyo watu.
Ehe.
Nawaambia hapana, hatuwezi kupokea hizo hela.
Mm.
Mungu atatupa za kwake tunazostahili kuzipata.
Kwa hiyo tukutarajie sana, upo sana kwenye game.
Mm.
Sana, yani hapa sitoki kwa sababu kama ni hivyo vitisho, mbona
Mm.
Eh.
walishasema kwamba haiwezekani wewe huwezi kufanya kitu, yani wewe utoke Kigoma uje Dar es Salaam uandae tuzo.
Mm.
Mimi
Mm.
Ndio.
nikamwambia hizi ni tuzo za Mungu mwenyewe.
Mm. Okay.
Apostle
Na
Kwa hiyo
safi, Apostle ameoga.
tunatamani kufahamu Apostle, swali la mwisho kwa Apostle, tunatamani kufahamu
Dada sogea bwana. Mm.
yes.
tuzo hizi zimesajiliwa, kwa sababu kuna tuzo ambazo zilileta shida mshike mshike, mwisho wa siku mambo yakawa mengi.
Yes.
Ndio?
Mm.
Zimesajiliwa, na ndio maana kila mnapotuona kwenye press mnaona watu wa BASATA wako pale, mnaona tuko COSOTA, copyright tayari COSOTA imesha, yani tunasubiri tu tukirudisha ile, tumeshapewa go ahead na COSOTA.
Yeah, kabisa. Mm. Safi sana. Mm.
Kwa hiyo tukirudisha ile video ya tukio tutakuwa
Mm. Ndio.
Kabla sijaongea na mjumbe,
na yes.
Okay.
msemaji msogea bwana.
Karibu.
So mpaka sasa hivi imebaki kuwa siri ya kambi.
Bado. Bado ni siri ya kaka.
Ni surprise.
Mnatengenezea nje Bongo hapa hapa kwa
Sisi ni nje.
sio kwa Makonde Mtwara.
Alafu sio mbao.
Sio mbao.
Sio mbaya.
Hapo sio mbao.
Sio mbao, sio mbao.
Hapo sio mbao, moja ilivunjikia jukwaani.
Sio mbao. Sio mbao. Sio mbao, unaona vitu hivi?
Hiyo tumekuonyesha wewe.
Wow. Hebu tuone
Aposta amejipanga.
Yeah.
Mtaka viingilio msemaji.
Yeah, viingilio tuna ile tuna 50,000, tuna
Ulisema 50,000. Okay.
Ehe.
100,000.
50,000 regular.
Yeah, yes.
Okay,
Alafu tuna premium ambayo ni 100,000. Tunayo VIP ambayo ni 200,000.
Wewe. Next level.
Alafu tuna VVIP.
Safi sana.
Hapo ndo mimi nakaa sasa.
Mm.
Hiyo ndio level kwa mwili huu.
Ni VVIP.
Eh, safi.
Yeah, ambako ni 300,000 pale.
Sawa, mjumbe sogea, mtawala utarudi kwa ajili ya kuhitimisha.
Bado meza, meza.
Lakini pale kwenye ticket kuna wale watu ambao tunasema anataka kuja yeye na familia,
Ah, family.
Ndio.
Okay. Meza ni ya watu wangapi?
wafanyakazi ambaye watu 10 ambayo ni shilingi milioni 2.
Viti vingapi? Ah, viti 10. Eh, ah.
Ya. Na zimebaki chache, naomba uwahi mapema mchana.
Hela ndogo sana. Milioni 2.
Na utupe na namba kabisa na sehemu za kupata ticket ili watu wajue.
Ya. Ticket ni digital kama nilivyotangulia kusema kwamba akiingia pale kwenye Google akaandika tukio, alafu itampeleka pale Gospel Excellence Awards,
Okay.
Ndio.
akibofya pale alafu inaleta mkeka sasa, anachagua tiketi anayoitaka kwa
Okay.
Mjumbe sogea kwenye kipaza
Sawa.
kiwango chake.
hapo. Mtawala ndo.
Namba ya simu kwa yule anayetaka tiketi
Ah. Twende
Twende.
0757
0757
0756 0756 0756 88 88 53 53.
0, ngoja kwanza. Hebu anza basi. 0756 88 53 53.
Yes.
Ah, safi.
Asubuhi na mapema.
Mapema sana tumeshaingia hapa.
Okay.
Mjumbe, shusha kipaza. Uko vizuri mama?
Niko vizuri sana.
Safi sana mama yangu mwenyewe.
Huko una vibe na
Dada la dada.
Dada la dada, mama la mama, mwenye mwanake mjini.
maandalizi. Ehe. Safi sana.
Wewe wengine wote wanasimama.
Hebu tuambie
Wakasimama.
Chezee. Wewe bwana wajitambulishe kwa wadau kwanza wajue hapo.
kabisa.
Mwamba huyo hapa.
Mwamba, nipo hapa Edna Gambi, nipo hapa kwenye tuzo zetu hizi za Excellence Awards, kwa nikiwa kama mwenyekiti na mwanakamati.
Ndio.
Wewe ndio mwenyewe kumbe.
Ulinisahau.
Mwenyekiti wa maandalizi.
Pole.
Mwenyekiti wa maandalizi ulinisahau.
Tunaongea na machawa kumbe mwenye hela yupo.
Sio kaletea watu. Tuko live.
Ehe.
Mtoa maamuzi.
Tunataka kujua hiyo siku mtu kaja pale na familia yake, baba kaja na familia yake, mama kaja na familia yake. Yaani kwanza ulinzi ukoje? Lakini pia licha tu ya ulinzi, maandalizi ya pale kwenye ukumbi yamekaje kaje?
Okay, wow. Yaani sisi kama alivyoongea mtawala haijawahi tokea maandalizi. Si umeona mama nilivyo eh?
Na kuona huko vizuri kabisa.
Na ukumbi si unaojua jinsi ulivyo? Hii ndio Gambi 76 mjini imeingia.
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe ukija na watoto wako usalama upo, gari la usalama wako upo, walinzi wa kutosha, mpaka wale first ID wale wapo.
Ndio.
Yaani hatuna shida.
Ndio.
Yaani hili tumejipanga afu tumejipata. Mungu ameonekania kwetu.
Safi sana.
Hilo tumshukuru Mungu.
Vizuri.
Zile roho za kusita sita hapa kwetu hazipo.
Safi sana.
Yaani wahi kupiga kula mapema.
Sawa sawa.
Yaani hicho ndo naacha kwenye Praise Power. Yaani watu wapige kula mapema itakuwa ni ya tofauti. Haijawahi kutokea Tanzania.
Safi sana. Vizuri.
Yes.
Tunatamani sana kuweza kufahamu siku labda kutakuwa kuna mavazi labda tutokeje au kila mtu atoke apendeze anavyojua yeye.
Dressing code.
Dressing code yetu ni black and gold.
Wow.
Yaani rangi ya kitajiri.
Ese?
Black and gold.
Ndio.
Gold inakaa wapi? Black inakaa wapi?
I don't know sasa utakavyojua wewe utoke vipi.
Wewe tu kama ukiamua suti ya goli haya.
Vaa pendeza. Yaani vaa pendeza.
Eh?
Ukiamua suti ya goli
Wewe si kwetu Tanga tunakuja kuanzia socks glory.
wewe tutakuweka pale nje sasa.
Dhahabu. Dhahabu.
Uwe mfano. Okay.
Rangi yetu ndio hiyo, black and gold.
Kwa hiyo mmejipanga kwa
Okay. Pia tunatamani
Ila hatulimiti color, of course.
staili hiyo.
Kuna mwingine muda umepita, muda hajajiandaa, avae apendeze.
yes.
Yaani ni siku ya mtoko wa Pasaka, yaani mtu apendeze.
Vizuri, tunataka tujue kuhusiana na waimbaji kwa sababu pia tumeona kuna kategori ya waimbaji.
Hiyo mtawala aje atoe.
Wamepokeaje na hiyo siku watakuwepo, kwa sababu kuna baadhi ya waimbaji ambao unakuta anaweza akapokea mwaliko kama hivyo lakini asitokee.
Mtawala njoo. Yaani ile performance show kwa ujumla.
Labda uthibitisho ukoje, umekaje na yupi atakuwepo?
Unajua ukialikwa alafu usitokee inategemea ni wapi. Hivi nani hataki kuja Ubungo Plaza?
We, amna ambaye hataki. Bongo Plaza.
Imagine.
Yes.
Waandaaji wa tuzo
Lakini mgeni rasmi ni nani?
Ehe.
Waandaaji ni wakina nani?
wa Gospel Awards in Experience.
Tuzo inaandaliwa wapi? Kwa hiyo waimbaji watakuwepo. Na tunajiandaa nje ya wale ambao wameingia kwenye categories, kutakuwa na waimbaji wengine wengi pia ambao watakuwa wanatoa hiyo nafasi ya kuburudisha watu.
Ndio.
Bana, sisi tuwashukuru sana. Mungu awabariki. Msemaji, neno lako ambalo unatamani kuhitimisha nalo.
Ninalohitimisha nalo ni kwamba watu waendelee kupiga kura. Kumpenda mtu ndo kipi. Kama unampenda mtumishi wa Mungu, hii ndio nafasi pekee ulionayo ya kuonyesha mapenzi, lakini kuonyesha umuhimu wa mtumishi wa Mungu katika maisha yako, utumishi au umuhimu wa mtumishi wa Mungu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo wapigie kura, lakini kubwa zaidi usiache kununua tiketi ili kuja kushuhudia usiku wa historia inayoandikwa ambayo itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2026.
Ticket.
Mahali ni Ubungo Plaza. Kuanzia mida ya saa 10 pale jioni tunakuwa tumeanza kusogea Pale. Kubwa zaidi, fuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Nenda Instagram, andika Tanzania Gospel Excellence Awards. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwashukuru Praise Power na timu nzima.
Amen.
Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki.